Mimi naitwa Vensa Temu.
Mensa 10 Vensa 10. E bwana Vensa 10, wewe ni mwanasanaa ya uchoraji. Unaweza kutuambia ulianzia wapi sanaa yako?
Ah, okay. Sanaa yangu nimeanza toka udogoni, lakini nilisomea pia secondary fine arts miaka 4.
Baada ya hapo ulikufika wapi?
Baada ya hapo niliendelea masomo engineering, ila ndo sikuendelea nayo. Baada ya kumaliza chuo nikaendelea na uchoraji mpaka sasa hivi.
Nataka uniambie, uambie watazamaji wa Clan TV kwamba tangu unazaliwa hii ilikuwa ni ndoto yako ama hii umefanya kutokana na makuzi tu?
Tangu nazaliwa nilikuwa najua nitakuwa, zamani nilikuwa najua nitakuwa, nilipoanza kujua mambo ya masomo kwenda shule nikajua nitakuwa wachoraji wale wanachora ramani za majengo, architectural engineering. Lakini kwenye chaguzi zangu baada ya form 4 nilichagua chuo, sikuchaguliwa. Nilichagua chuo cha maji, kwa hiyo niliachana naye baada ya kumaliza. Kwa hiyo niko part ya ndoto zangu.
Nataka nijue kwenye familia ni namna gani walikupokea wakati unasema sasa mimi nataka niwe mchoraji. Kama familia, ndugu, jamaa pamoja na jamii yako ilipokeleaje swala hili?
Sasa so swala la kwamba naenda kuwa mchoraji haijawahi kuwa hivyo. Ni swala la toka zamani, ni mwendelezo tu. Na mi naishi na mama toka zamani. Kwa hiyo hajawahi kunipangia. Yeye anasikiliza ninachofanya. Hata kipindi naachana na chuo, yani yeye yupo, hana shida, ni mimi tu nifanye ambacho naona ni sahihi. Yeye hana shida. Kwa hiyo sijawahi kupata kipingamizi kwa familia, kwa nani, na hakukuwa na muda kwamba naenda kufanya. Ni swala la muendelezo tu kwenye vitu tunavyofanya.
Tunajua kila mwanadamu anasema anakula kwenye shamba lake. Kila mtu anayefanya anakula kwenye zizi lake.
Ndio.
Wewe nataka uniambie kuhusiana na kipato, umefanya tangu kijana mpaka sasa, unaonaje swala la kujikwamua kiuchumi au na changamoto za fana za kifedha?
Ndio. Ah, okay. Sasa kuhusu swala la kipato na nini, ina hela. Na mimi nadhani kwenye sanaa ndo kuna hela kuliko kwenye vitu vingine. Kwa sababu hela ni unaitengeneza wewe, unajitengeneza. Thamani yako unajiunda mwenyewe. Kwa hata mimi hapa nilipo naendelea kuiunda thamani yangu. Kwa hiyo mimi nadhani kuna hela nyingi kuliko sehemu zingine, kuliko hata kwenye ajira, sijui kwenye nini. Huku kuna hela ambayo unajiundia thamani yako na unajitengenezea hela mwenyewe. Kwa hiyo inanitengenezea hela, inanitengenezea hela.
Mchoro kama ule pale mmoja wewe unachukua kwa siku ngapi kwa kuchora?
Michoro kama mikubwa inaweza ikachukua wiki na kuendelea, wiki moja na kuendelea. Mfano huu hapa pembeni umechukua wiki 2 mpaka 3. Kwa hiyo mikubwa inachukua muda. Huu hapa nadhani wiki moja na siku kadhaa utakuwa umeshaisha. Kwa hiyo mikubwa inachukua muda.
Unauza wakati mwingine au kwamba inakuwaje?
Kwa hizi kazi ninazozifanya kwa sasa hivi nauza mara chache, nauza kazi zangu nazozifanya. Nikimaanisha kazi nazozifanya mimi kama artist, achana na commission au order za watu. Hizo zipo tu na ndo zinanifanya niendeshe maisha, ni hizo commission za watu. Ila kazi zangu mimi kama artist nazozifanya sipendi kuuza sana. Japo nauza chache, ila sipendi kuuza sana kwa sababu natakiwa niwe na kazi zangu always ziwepo. Kwa hiyo bado nataka niwe na collection ya kazi nyingi.
Nataka nijue, tumeona serikali ya awamu ya tano chini ya John Pombe Magufuli amekuwa akisapoti masuala ya viwanda, na mimi najua hichi ni kiwanda kabisa ambacho kiko chini yako. Labda kwa upande wa serikali wamekuwa wakisapoti kwa kiwango gani masuala haya ya sanaa za uchoraji na zinginezo?
Serikali mi sioni kama kuna tatizo. Kusupport wana support, japo naonaga wanalalamikiwa, lakini mi mwenyewe sioni. Tatizo lipo labda kwa wasanii tu, kwa sababu serikali ni mpaka wa push. Hawezi wakakaa tu wakaota kwamba wachoraji wanahitaji nini, ni mpaka nyinyi mjiorganize, sasa mkae chini kwamba sisi tunahitaji hichi, mnaenda kwenye serikali. Mkipiga piga kelele kutokana na organization yenu kama iko strong, mnasikilizwa. Ni kama tu watu wa muziki, watu wa movie, wanasikilizwa sana kwa sababu wana unity, wana umoja wao, bodi ya filamu, yani unajua wapi uende. Kwa hiyo kwa sisi tatizo sio kwa serikali. Serikali ina play part yake kulingana na sisi tulivyojiorganize. Hatujajiorganize vizuri sana kiasi kwamba tuwe tuna sauti kubwa, japo wana support. Akitaka kunitafuta mimi nachorea kwenye mall inaitwa Aura Mall. Mtu akiingia Aura Mall ground floor pale nipo, ndo sehemu yangu naichorea. Aura Mall iko karibu na DIT pale Posta.
Kwenye ni jengo la vijana la CCM wanasema. Ni jengo la vijana la CCM la zamani. Kuna mall pale mpya inaitwa Aura Mall.
Kwenye mitandao ya kijamii siku hizi
Okay, kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Twitter natumia Vensa_Temu.
Vensa_tem. Tunaambiwa biashara za sanaa wateja wake ni kutoka magharibi, ng'ambo, nje ya nchi, wazungu. Watanzania wamekuwa hawana hamasa kubwa ya kununua kazi za sanaa kama hizi za mikono na zinginezo. Wewe kama kijana unaweza kuzungumziaje hili swala la soko la ndani kwenye kazi za sanaa?
Mi naona Watanzania ndo wananunua kuliko hata hao, kwa sababu mimi wateja wangu wengi ni Watanzania. Labda sijui, labda kutokana na nachokifanya, kwa sababu namna unavyofanya sanaa yako ndo unatengeneza pia na aina ya wateja. Mi kazi zangu naona kama zinazungumzia tu vitu vya hapa hapa, nachora picha zangu, concept zinakuwa ni zinaongelea Waafrika, Watanzania. Kwa hiyo najikuta niko kwenye mazingira ya hapa hapa na nafanya commission nyingi za Watanzania wenzangu. Kwa hiyo mi naona wananunua, sio kama zamani.
Swala la kichokozi, role model wako. Kwa sababu tunaamini watu wengi kwenye kazi za sanaa, michezo, huwa wana watu ambao wali appreciate wanachokifanya before na wao ndo wakafanya sasa kitu kinachofanana kile au zaidi ya kile.
Role model wangu.
Kwako wewe ni nani ambaye ukimtazama ndani ya Bongo au popote pale ambaye ni mchoraji ambaye unaona raha unajifunza vingi ukimuona anafanya kazi zake za sanaa?
Sa kwenye role model kwa hapa kwetu mi najifunza kwa watu wengi.
Ehe.
Wengi wengi, yani hata ambao niko nao karibu nafanya nao kazi wananifanya nijifunze vingi kutoka kwao.
Ndio.
Kuna mmoja anaitwa Steven yuko hapa hapa Mchomvu, mwingine anaitwa Jackie, niko nao nafanya nao kazi mara nyingi, wengi tu.
Ndio.
Kuna mwingine ya ndio.
Kabla hujakutana na kina Steve, kabla kukutana na kina Steve kuna mtu ulikuwa unamuona au kuna watu ulikuwa unawaona?
Ya kabla okay. Kabla ya hao kipindi mi nilianzaga painting kabla ya kuja kwenye michoro ya penseli.
Ndio.
Kuna jamaa anajiita Chris Tondi.
Kingston.
Chris Tondi.
Christo.
Alichoraga picha mtoto wa Diamond. Nadhani ile nilionyeshwaga ule jamaa ndo nilishangaa nikasema huyu jamaa anachoraje huyu. Lakini ndo huyo nikajifunza funza baadaye nikajua vizuri.